Hakikisha safari yako ya kiroho haizuiliwi na vipingamizi vilivyopo mbele yako. Hakikisha safari yako ya kiroho haizuiliwi na vipingamizi vilivyoko mbele yako. Hivi vitu vitano ambavyo Paulo alivishauri tutaviongea taratibu na nafikiri tutavimalizia wiki ijayo. Cha kwanza, Paulo alisema unatakiwa kukesha. Naposema kukesha simaanishi kukesha hivi kukaa macho hivi, macho yani ulali. Hali yako ya rohoni. Hakikisha hali yako ya rohoni haisinzii. Hakikisha kila wakati uko macho. Tulikuwa tunasoma asubuhi, tulikuwa tumeulizwa maswali hapa, kila mmoja aelezee yani yeye maisha yake ya wokovu, neno limemsaidiaje. Katika tulivyokuwa tunaongea, kuna mmoja alisema alikuwa na tabia ambazo alikuwa anafikiri hazina shida, lakini neno la Mungu alivyokuwa anazidi kulisoma akagundua, aha, kumbe hii ni shida. Ile ni hali ya kujitathmini, hali ya rohoni. Hakikisha hali yako ya rohoni haisinzii, inakesha kujiangalia. Hapa nasoma neno unajikompea, hapa hii nilikuwa naona kama sio, lakini mbona mstari unasema hivi? Jitathmini hali yako ya rohoni, uwe macho kuangalia kwamba nisije nikasinzia, shetani akaja akafanya yaliyo ya kwake. Hakikisha kukesha ni kuhakikisha kwamba huku ndani unakuwa vizuri, unakuwa active. Hata kimetokea jambo ambalo limekukwaza lisichukue muda, maana neno la Mungu inasema kwamba hasira hukaa vifuani vya wapumbavu. Ni wanadamu, tunapishana, tunakasirika, lisichukue muda. Lisije ukakala nalo, ukaamka nalo, ukalala nalo, ukaamka nalo, ukalala nalo, ukaamka nalo. Kile kitendo cha kulala na kuamka nalo ni tatizo tayari. Kwa hiyo nasema kesha, hali yako ya rohoni hakikisha iko macho. Iko macho. Na hili ni jukumu la mtu binafsi kuhakikisha anakesha rohoni. Ni jukumu la mtu binafsi, sio la kushtuliwa na mtu wala na kiongozi yoyote.